Danieli 11:32. 11:32 anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mungu amekuita kwa mambo makuu. Haleluya. Unisikilize. Mungu amekuita kufanya mambo makuu. Mungu amekuita kufanya mambo makubwa. Mungu amekuita kwa makubwa. Mungu amekuita kwa makuu. Unanielewa? Mungu hajakuita kwa mambo manyonge. Mungu hajakuita kwa mambo madogo. Mungu amekuita kwa mambo makuu, mambo makubwa. Lakini ili uweze kuyatenda, anasema umjue Mungu. Jua sana Mungu, ndipo utakapofanikiwa na kisha kuwa na amani. Jua sana Mungu. Angalia, unakuwa hodari kwa kile unachokijua. Kama unajua kucheza mpira, kadiri unavyojua kucheza mpira ndivyo uhodari wako kwenye kucheza mpira utakavyoonekana. Kama ni golikipa, kadiri unavyojua jinsi wachezaji, tabia za wachezaji, unavyojua kwamba akikaa hivi anaweza akapiga engo fulani. Kwa wakati mwingine unaenda tu kabla hajapiga, na kweli atapiga kule kule. Haleluya. Haleluya. Maana ukimsubiri apige, kasi ya mpira inaweza ikakuacha. Kwa hiyo ukishajua atapiga wapi, wewe unaenda tu. Na yeye lazima apige pale kwa sababu umejua. Na ndio maana wakati mwingine wachezaji huwa wanaona kwenye penalty anamdanganya goalkeeper. Unaona goalkeeper anadanganya, kwa anafanya bwana napiga huko. Ah, unapiga huko. Goalkeeper anaenda, jamaa afa na anageuza. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue ananidanganya au hanidanganyi. Sasa anamdanganya, anapiga huko, anaenda kule. Alafu anapiga pale pale alipokuwa, mpira unapata na awacha pale unapita. Kwa hiyo anasema kile unachokijua, kama unajua kucheza ngoma, basi atasema huyu jamaa ni hodari. Kama unajua kuandika, basi uhodari. Kile kadiri unavyojua, kama unajua kupika vitumbua, unaweza ukaanza tunajua kidogo kidogo, lakini uhodari wako kwenye kupika vitumbua ni kadiri unavyojua jinsi ya kumix zile vitu, content zile. Haleluya, haleluya. Kila chapati za watu 10, kila moja iko tofauti, lakini zote ni chapati. Wanatofautiana tu, anajua kiasi gani atengeneze chapati ipi. Kwa hiyo anatengeneza chapati anayoijua. Unanielewa? Unatengeneza chapati unayoijua. Unaweza watu wakafundishwa, tengenezeni chapati 1 2 3 4 5 inahitajika. Okay. Kila mtu ataenda kutengeneza alichojua. Kuna mwingine anaweza akatengeneza chapati kashindwa hata kukunjwa. Kijaribu kuikunja ile na katika pa, unajua hicho ndicho alichojua. Haleluya. Kwa hiyo anasema watu wamjuao Mungu wao. Ukimjua shetani utafanikiwa katika shetani. Ukimjua Mungu utafanikiwa katika Mungu. Kwa hiyo kama umeitwa na Mungu na umesema ndio, kazi ya kwanza ya kufanya ni kumjua Mungu. Kama unafanya biashara, mjue Mungu mfanya biashara. Kama unafanya kazi hii, kazi ile, mjue Mungu wa hiyo kazi. Mungu katika hiyo kazi Fanyaje kazi ili akufanye kuwa hodari kwenye eneo lako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema uwe hodari kwa sababu anataka kutikisa, na ili atikise anategemea uhodari wako, ili atikise vitu vije vinavyotamaniwa, unavyovitamani. Inahitaji uhodari wako ili Mungu afanye. Haleluya, haleluya. Kwa leo tunamuomba Mungu atujaze roho, atujaze chochote whatever it takes, whatever it takes for us to become strong. Whatever it takes for us to become strong, to ensure hardship, to ensure hard time, to ensure perilous time, to ensure every obstacle. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lazima ujue you are a chosen generation. Lazima ujue Mungu amekuteua. Mungu amekuteua. Na kuna jambo anataka kulifanya. Kwa hiyo ujue Mungu anataka kufanya nini kwenye eneo gani la maisha. Ujue Mungu. Alafu anasema mahali hapa nitawapa amani. Haleluya. Na sisi tumedhamiria kumjua Mungu mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Tumedhamiria kumjua Mungu. Lazima uwe tayari kujifunza. Watu hodari wako tayari kujifunza. They take risk wakati mwingine. Lakini katika faith, katika imani, hiyo riski hiyo ni Kiswahili cha kawaida. Ni lugha ya kawaida ya huko mtaani. Lakini sisi kwenye imani we have nothing like risk. Hatuna kitu kinachoitwa risk. Kila kitu kiko calculated na kila kitu kiko predetermined. Kila kitu kimekuwa predetermined. Kila kitu kimeelezwa na Mungu ndiye controller. So hatuna riski. When you walk by faith, unapotembea mtembeo wa imani hauna riski, kwa sababu you just obey, unatii kila ambacho Mungu ameamuru. Na unapotii ambacho Mungu ameamuru, unaenda unafanya. Wanadamu wanasema step out, take risk. Sisi hatuna risk. We don't take risk. We don't take risk in faith, kwa sababu Mungu amesema. Alichosema Mungu unakifuata, na unapokifuata Mungu anatimiza. Haleluya, haleluya. Umenielewa ninachosema? Umenielewa ninachosema? Pigia Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo Mungu anasema tuwe hodari. Mungu anakuambia uwe hodari. Kuna jambo anataka kulifanya kwenye kanisa, tunatakiwa kuwa hodari. Haleluya. Anataka tuwe hodari ili tumjengee nyumba, tujenge kanisa. Haleluya. Tujenge kanisa kwa maana ya hili jengo, tupaue, tuweke kila kitu kikae safi, watu wamwabudu Mungu ndani. Haleluya. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya kazi tuliyo nayo. Tunayo kazi kubwa zaidi ya kuwarithisha watu ahadi za Mungu. Unayo kazi ya kumrithisha mwanao ahadi ya Mungu. Unayo kazi ya kuna watu, sio mwanao tu, mwanao is a minimum. Lakini as much as you become strong, ndivyo Mungu anavyokutumia kurithisha watu, kurithisha watu, kurithisha watu. Kuna watu wanasubiri wajenge nyumba kupitia wewe. Kwa maana kuna kitu ambacho Mungu anataka ufanye, akuwezeshe, akupe company, akupe organization, akupe biashara, akupe hiki, akupe kile. Alafu watu waje waajiri, wale watu wapate mishahara, wale watu wapate maisha. Kuna watu aina hiyo na ni wewe. Haleluya. Nasema ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu amekukusudia kufanya mambo makuu, kurithisha watu ahadi zao. Kurithisha watu ahadi zao. Kuwafikisha watu mahali Mungu ametaka.
Kuwapa watu vitu Mungu ametaka. Kwa hiyo lazima hiyo ujue ikae ndani ya moyo wako. Chochote unachokifanya, kazi yoyote unayoifanya, popote pale ulipo, ujue una huo wajibu na huwezi kuutimiza usipokuwa na Mungu. Na kuwa na Mungu ni kumjua Mungu. Kiwango cha Mungu unachojua ndicho kiwango cha Mungu ulicho nacho, ndicho kiwango cha Mungu kitakachofanya kazi kwenye maisha yako. Mungu ni mkuu sana, Mungu ni mkubwa sana, Mungu ni mwenye uweza sana, Mungu ni mwenye nguvu sana. Lakini hivyo vitu vyote hautaviona kwenye maisha yako kama unamjua kiasi gani, unaye kiasi gani. Kile kiasi unachomjua Mungu ndicho kiasi cha Mungu ulicho nacho. Kama unamjua sana, basi una Mungu sana. Kama unajua kidogo, una Mungu kidogo. Na uweza kidogo wa Mungu utaonekana kwenye maisha yako. Utendaji kidogo utaonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo kiwango kinachosubiriwa kuonekana cha Mungu ni kile kiwango unachokijua, na hiki unachokijua kitakupa uhodari, kitakupa ujasiri, kitakupa ushujaa, kitakupa determination, kitakupa maamuzi, kitakupa dhamira. Utakuwa na strong, you become strong, na utaendelea, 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 utaendelea. Hata nyakati wanasubiri uanguke, hauanguki, kwa sababu uliye naye haangushwi.
Amen.
Nasema unaye Mungu asiyeangushwa. Kwa hiyo Mungu anasema na sisi tuwe hodari. Mwambie jirani yako, Mungu anasema uwe hodari. Na unapokuwa hodari, tunaona hofu, mashaka, wasiwasi, uzembe, uvivu, hivi vitu vyote vinakuwa sio fungu lako. Fungu lako linakuwa ni ujasiri, ushujaa, uhodari kwenye kusema, kwenye kutenda. Haleluya.